Hiyo swali very important. Kama yani ni lead to ndio mkaamua sasa kuseparate.
Yeah. So kukuja kugundua mama ana ball enyewe, nikaona mi siwezi achilia mtoi wangu. Then by the way, sikudanganyi, vile nilikuwa naonanga narusha mabuti na hiyo fitness yangu, level yangu, nilikuwa na feel like aki God ani bless na mtoi, at least akuje ku take over pia in future, unaona. Sa bahati nzuri ikabakia tulipata mtoi, na mi niliamua vile alikuwa tu na ball, nikamwambia ni aje, itabidi come home. Na wife wangu yenyewe kusema ukweli hakuwahi angalia whether nalala chini, whether naishi maisha gani, juu kwao walikuwa watu wako well off kuniliko, but bado hakuangalia life yangu vile ilikuwa. Alikam na tukakaa pamoja mpaka sahii tuko naye 22 years. Na mi chenye najua challenges. Sahii najua kwa comments Kenyans nawajua tabia yenu, mtaniuliza kama unasema alikuwa mzuri na mmestruggle hivyo, mbona ulienda ukaleta wa pili?
Maanisha ulikuwa haukuwa unampenda.
Buda, unajua saa wewe umeanza kuingiza mambo.
Ama kum, ama
Lakini ameanza kuingiza zake.
No, sikuingiza.
ama ni ukweli, ama kuna vitu zenye ule hakuwa anafanya, akaenda kutafuta zingine.
Nauliza. Nini ulikuwa unatafuta yenye haukutosha?
Ni nini huku kutosheka huku?
Manla King, unajua sikizeni, sikizeni, Manla King na ndio nataka kujibu Manla King na Fine Glass.
Ama ni uliamua kuchange cabbage, ukule nyama?
Wacheni kujifanya wajanja hapa, na nyi pia ni wanaume. Iko hivi, iko aje tunatafuta kitu fulani. Na by the way, wacha niwaambie, polygamy haikuagi ati ni unataka ukuwe na mawaifu wengi. Ni wanawake ndio wengi na wote wanahitaji kuwa na wanaume. Wacheni waibie hiyo siri leo. That's the meaning of polygamy. Then another thing, all men are polygamous by nature.
Sawa,
Na tusifiche.
Tunataka utuambie hiyo story
wacha we, wacha we
So tusidanganyane eti mwanze kuniuliza kama kuna kitu. Hebu kwanza hii napigia sipi. Hii napigia sipi alafu tunaendelea.
alafu tuambie venye ulipatana pia na ule for how long, after how many years ndio sasa kuja ukapata mwingine.
kwanza ndio hiyo, ukapata huyu mwingine, mlikuwa mmekaa how long?
Ukaona umetosha kuwa master, unaamua kuwa master wa kila mahali.
Ati how long tulitake na yule?
Yeah, na yule ndio kwa wao
Like uteke na ule ndio ukaamua kusema baadaye sasa huyu mwingine.
Huyu alikuja after 5 years.
oh, 5 years later.
Yeah, cause ule ako na 22 years, huyu ako na 17 years.
Bro, we
Kumbe hata kukaa sana.
Nimekuwa kwa marriage. Nilikaa buda 5 years ni mob. Na unajua ukisikia mtu ako kwa marriage,
Unajua 5 years kama uliona hiyo ulikuwa na 22 years. Ulikuwa na 22.
guy, bro, uliwa bibi wa pili na 22 years.
Yeah.
Guy, man,
Kwanza 17 huyo mwingine na 22. Na unaona pia, okay, anyway, sitaongelea kijana. Karibu ni ongelee kijana, but hiyo ni yake, ni atajiongelelea. Najua mnataka kuuliza kijana mgani, but hiyo ni itakuja next. Yeah.
ngoja brother, ni do at that age ni do ulikuwa umezishika nyingi ama ni juu mi napiga hesabu 22 years, two wives, bro.
Ah, okay, na by the way, hebu nataka utuambie hapo.
Na hiyo calculation yako ni ngori, mbona umekuwa mchapcha? Ulikuwa mpoa hesabu chuo nini?
Ni ile tu unajua ni curiosity, unajua your story is so interesting. Lazima mtu at least anataka kujua venye uli manage. Unajua kuna watu wengi wanafuatilia history yako. Venye unaweza manage, no like what on
Yeah, najua hivyo.
Alafu utuambie pia kitu ingine after uliwa huyo sasa, si ni 5 years later at 22 years, venye uliwa huyo waliishi pamoja ama waliishi separately?
yani aliconvince aje?
Na uliambia aje huyu mwingine, mama, unajua sasa mimi ni kuna kamsupa nimekutana naye huko nje na nimeona nataka nilete
Na budo unaongea ni kama yani vile nilikuwa nimeongea, ni kama kuna hii tabia pia. Naona
sina.
kwa chama yangu kuna wase wengi. Juu in fact kwa chama yangu naona mko wengi cause naona ni kama mi nataka kufightia yenyewe men pia bana, tusinyanyaswe sana. Ukiweza kuraise wawili mazee ni sawa tu, lakini usipeleke hapo na unyanyase ule mkubwa, mwenyese wao watoto wa nyumba ingine na ibakie hawaishi vizuri. So mimi vile lienda after kumarry huyu mkubwa tukakaa kiasi, then baadaye ni ile tu yenye nimesema all men are polygamous by nature na all men are hunters. Ni kama useti dogi kwa kichaka imeenda kuhunt. Dogi inaendaga inaona okay, ile ni sungura itakimbiza, squirrel itakimbiza, antelope itakimbiza, si ndio? The same way tu sisi wote wanaume, na tusidanganyane. Uanga unaona hii, unaona wow, kuna feature fulani imekubamba, si ndio? So mi nilienda nikashtukia tumekutana na Sau mdogo, ule mkubwa anaitwa Celia Mora, ni Mkisii. By the way, tena kitu ingine funny, mi sipendi tribalism. In fact niko na movement yangu inaitwa Kenya Youth for Tribe Zero. Ni ina fight tribalism because I hate tribalism.
'Cause mimi kuna natoka base fulani, si lazima niseme. Wife wangu mbigi ni Mkisii, Celia Mora. Huyo mdogo anaitwa Mariam Nyambura, ni Mkikuyu, you see. Then hiyo mix ukienda uangalie vizuri, mkubwa ni Mkristo, mdogo ni Muislamu. Na huyu sasa mdogo, mi nilienda pia bado ni kumtrain tu, but hiyo ni wakati huo, na naweza kusema hivi, na tena nilisema kwa interview fulani, najua cha nataka kuuliza na nitaisema kwanza. Hakuna vile naweza kuwa natrainisha na niende nipate mtu kwa mat ama niende nipate mtu kwa soko, labda nikuwe niko kwa soko. Sawa. We saizi kwa hizi interviews ama kama unafanya kazi fulani, hata ukiwa pastor pale kwa church ndio utapata bibi. So usiulize hiyo swali sana.
Hata sio swali nilikuwa nataka kuuliza. Mimi nilikuwa nataka si ati nilikuwa nataka kuuliza, nimeuliza na bado haujanijibu na sijafurahi na nataka unijibu. Uliambia aje bibi mkubwa, mimi nataka kuleta bibi mwingine?
Sasa nilikuwa naiendea sasa kuenda hapo tu, by the way, wife wangu wote ni mwa Wadandora, ni Wadandora wote.
At that age.
Sasa nikafika nikaona na Mariam, saa huyu bibi wa pili. Kumuona nikaenda nikaambia bibi yenyewe, mi kuna dem nimeona huko na kuna vile nina interest, nasema reality.
Wait. Wait. Ati uliona tu hiyo dem kwanza. Like sio ati ulimuona before huyu ajue, alafu maybe ukafanya maybe akapata ball, ama like prepare mapema na ukamwambia huyu, ama ni yeye mwenyewe ali find out.
Kanibamba. Ah, no, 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 no. Okay.
I'm just asking, alafu sasa uclarify.
Yeah.
Ama mwenyewe ali find out ndio sasa akakuuliza ndio ukasema.
So ilikuwa hivi, mi after kutana na Mariam, kuna interest zenye nilikuwa nazo mob kwake cause of qualifications zake vile zilikuwa, seme sile akuwa nazo, kila mtu ako na zake. But saa kuona tukaanza polepole mpaka akamaliza masomo, ka bado tuko tuna train, tunafanya
Okay.
Mlikuwa mkiwa naye mna cheat kwa huyu mkubwa, mlikuwa mna cheat.
vile unaiput bado ni sawa.
Mlikuwa mna cheat.
Tuko na cheat. So kukaa kidogo hivi kufika saa before apate ball, nilikuwa nishakuja nikaambia wife, juu alikuwa anaonanga saa zingine narudi home after day 2 days niko nimeenda kutrainisha na yeye.
Before officialize, yeah. Allah.
Sasa alikuwa shakuja huku 44. So ikabakia nimemwambia, "Hey, unajua nini, juu mi by the way mi sijawahi kuficha for sure, na unajua mimi nikutana na mtu mumwambia kuhusu familia yangu. I'm always a proud dad, proud husband, you see." So nikaambia Mariam kuhusu watoi wangu, wife wangu, sikumficha vile nyinyi mnakaa kuficha ati mi sijamarry, mi bado musema reality. Sa baadaye yeye alikuwa shajua, si ndio? Sa niliplay part moja juu saa Mariam alikuwa shajua na family.
Okay.
Sa unacheki hapo nisha break nini fulani 30%.
Huyu alikuwa ashajua.
Saa hii 70 nikarudi huku nikabreak kwa sile, nikamwambia, unajua nini, kuna dem nimempata na mi nimefall in love, naweza taka umjue siku moja. Ai, uko sure? Akadhani ni jokes. Pole pole siku moja nikampeleka DD.
Hakuleta ngori?
Haizi kuna vile ni approach buda, mi ni master, nicheza na hizo ma masters whatever.
Oh, master. Hakuna ile sign hata yani ali accept aje.
Ah, lazima buda, lazima feeling ikuwe na like, but sa unacheki kuleta ngori ni ngori juu bado niko responsible kwake, nafanya watu hii kila kitu yeye nini.
Okay, yeah. Hivyo si ndio nataka kusikia. Aha.
So unacheki aoni like, oh, kumbe huko ndio pesa yetu enda, kumbe no zi.
Kumbe ndio sababu.
Nikakuja nikamwambia hivyo siku moja, akaniambia tunaweza enda hatukuenda. Saa baadaye Mariam alikuwa na ball. So by the way, kikulacho kinguoni mwako. Ni beshte tu alienda, sijui alifanya aje, akacontact wife mbigi, akamwambia, unajua nini, kuna dem fulani hivi na hivi na mzae wako fanya hivi na hivi, na ni studio wangu, siwezi mention juu si lazima, lakini atajua tu. Kaenda akaambia wife kwa simu, ni aje, hebu chunguza hii maneno nini nini nini. Kumbe wife akafollow Mariam mpaka akamuona vizuri na kwa violent mpaka kwao, na akaingia naye kwa gate yao, akauliza wazazi, oh, nini nini nini, akiwa na ball ilikuwa bigi.
Kufollow up.
Nami akarudi akaniambia,
Huyu sasa ni Mariam.
Mariam ule mkubwa sasa ndio alikuwa na yeah.
sasa huyu sasa ule mkubwa Cecilia ndiye alimfollow, na ingekuwa riski ujue. Kwa hivyo beshte bado alikuwa afanya vibaya juu Mariam ana ball, Cecilia anamfollow nyuma, na ni kwa streets, na angekuwa mwanamke mbaya ingekuwa mess, hata labda Cecilia sasa angekuwa Lang'ata, you see.
Yeah.
So lakini patience na ile training tumetrain ya martial arts, I think ilimcontrol discipline, akakuwa na self control poa, akarudi low.
Yeah.
So after hiyo ikabakia nimemwambia sawa, yes ni wangu, ball ni yangu, sikatai, Na nikakuja sasa nikamwambia, fanya hivi, hapo 44 nitafutie nyumba yenye naweza afford, Mariam akuje.
Huyo ule mkubwa wa Nyambura.
Huyu mkubwa, nilimwambia live. Sasa Cecilia Nyambura huyu mdogo.
Oh, Cecilia. Oh, yeah.
Sasa nikamwambia na akaniambia, yeah, okay, acha nitafute. Nikaenda nikachukua Mariam kwa shaza mtoi, the first born, tukaenda naye kwa Cecilia. Tukakaa kwa Cecilia like a month. Majirani wakiona wanamchocha, wanamwambia, na saa hizo ni single room, kumbuka. Hapa 244. Ati yo sijui nini, hey, we ni wa aina gani unakubali bibi mwingine anakuja kwako anakaa si? Nikasema nyumba ni yangu, na naye pia nikampatia confidence, alafu na heshima, unacheki? Ni heshima nilimpa, na sasa tukakuwa tumeelewana na tukakuwa na makubaliano mazuri. From then mpaka leo tunakaga hivyo pamoja.
Na ilikuwaje sasa ndio kuconvince sasa by that time si ulichukua nyumba ile anaweza ku afford ndio ule.
After sasa kutoka huko.
Sasa nataka utuambie uliconvince aje sasa ndio wakuja wakae moja kuishi wote kwa nyumba moja na hao watoto hii nini?
Hiyo saa I need kuwa convince. License already iko. Both are my wives. Sawa. Kwa hivyo saa mi ndio Lion King. Saa mi ndio na control nyumba.
We ni master.
Mi ndio master, mi ndio king wa jungle. So kwa hiyo jungle mi naicontrol, nasema hivi ndivyo itaweza na hivi haiwezi.
So but kwa familia kuna hizo ma disagreement kidogo kidogo, hizo ziko una handle aje?
Okay, mi kwangu
Lazima, I think lazima ikuwe challenging. You are a human.
mi nitajibu hivi mazee, niko blessed sana, naweza sema hivyo. Cause mazee, mimi hizi vitu zenye watu wanga nazo issues ndogo ndogo za kifamily, yes, mtu jam, mtu ongea, mtu angana jealous fulani, si ndio? Lakini mi wangu tuko straight na vile mu control, wacha ni wajibu sasa. Wife number one, nikienda kwake atry kuongea kuhusu na wife number two, naendaga namuuliza vizuri kwake ni wapi, ananiambia hapo kwenye tunaongelea, namwambia bas, story ya nani usiniletee kwako, ya kwako iko ya kwako. Nikuja kwa wapili ni the same. Alafu kama mkubwa ataniambia kitu hiyo alimkosea, naitaga huyu kwa simu kuja na kanao wote wawili na waongelesha. That's what I do even my wife.
That was before they started living together. Now that they are living together, how do you control that?
Yeah. Hiyo shida yako nakuja hapo naniambia kuko hivi na itatulia hapo.
Sasa niulize juu siku moja tutakam hii tour ya hii nyumba yako. Juu nyumba ni two bedroom, eh? Mama number one analala hii bedroom ingine, mama number two hii bedroom ingine na watoi.
Hiyo sasa I think si lazima niijibu. Mkikuja kufanya house tour mtaona wenyewe.
Sawa sawa bro. So unless
Kuna watu wakubwa ambao wako na kwao.
Bas.
So
sasa tukiconclude, because we want to conclude and then we move now to see your wives and your kids. Nataka kujua wakati kijanako alikuja kwako na akakwambia, "Daddy, mimi nimepata demu na nikampachika mimba," what was your first reaction?
Kwanza before ni kujibu, bado ni challenge na kuuliza. Ni kama kuna mahali uli dig deeper to my story somewhere.
we guys, wacha naweza kuwa kata kidogo.
Cause yeah.
Unajua kuna swali interesting nataka kuuliza huyu kuhusu kwa hapo kwa mawives hapo hivyo. Kwa hao mawives zako au mabibi wako yani mama wa boma yani.
Kwani kuna wale wa nje?
Siwezi jua, unajua ni master.
Mwanaume anakuwaga na concubines.
Kuna yule unampendelea kushinda mwingine, like unaweza sema
Na nilikuwa nimefeel hiyo ndio question.
Ah, hiyo swali ni poa sana.
Nilikuwa nimefeel hiyo ndio question. Na nitaisema tena. Interview zangu zote nimewaisema hii kitu. Wakenya tafadhali msiwahi nijibia swali. Ni mimi nimeulizwa swali. Najibingi swali na wengine wanaenda kwa comments wanaanza kusema hizi vitu ni uongo, haiwezi kuwa. Please, mawives wangu nawapenda 50-50. How? Kila mtu namjua na weakness yake. Huyu ka weakness yake iko kwa kupika, mwingine yake iko kwa labda mdomo mingi. So nazoea hii mdomo yake mob na huyu nazoea hii kupika kwake mbaya. Unaelewa? So kama ni wa matusi na huyu ni wa kucheka, nazoea huyu na matusi yake na huyu kucheka kwake. So na wabalancingi. Na hata hao wanajua by the way. Na ndio maana nasemanga na the reason why mu wa balance vizuri ni ukikosea na iface hapo. Na mimi sipendeleagi side moja eti niseme hivi. Na watu semanga huwezi penda watu wawili at the same level. Please, please, nawapenda 50-50 ndiye kuje kwa 100. Na pia Hao nawapatia 25 25 na mi pia najipatia 50. Lazima nijipende then wapende.
Ala.
Kwa hivyo sasa ndio ikuwe love yetu, si wote ni so ni 100.
Kwa hivyo kuwafanyia shopping ile kama manguo unafanya nusu kwa nusu pamoja.
Tunaendaga pamoja.
Ay, that's amazing.
Yeah, na hata kani shopping ya food. Na in fact niliambiana, nilitumana na nikasema mabloga manini, watu wakitaka kujua ukweli wa hii story, watu wanifuata hata kisiri, watapata vitu nasema ni reality bana. Hamtaipata kwenye nimekosea.
So that hakukuwa mtu mwenye atafeel kwamba apendwi kitu kama hiyo.
Hakuna kitu kama hiyo, hakuna mtu anaweza feel kitu kama hiyo.
Na watoi, how do they interact?
Watoi pia tunawabalance hivyo, cause watoi wa mkubwa na mdogo wote wanajua wote ni mama zao, wanajua huyu ni baba yetu.
Wana interact aje? Oh, okay.
Na hata saa zile tutameet family, mtaiona tu hata kwa sura zao vile wako, na hata kitalent wise, juu watoi wangu wana dance na wanaimba na bado wanafanya taekwondo na kickboxing, wako talented.
Yeah.
So hii ni nyumba ya talent. Mawaifu wangu pia wote wanafanya taekwondo na kickboxing, na in fact mkubwa ni player wa national team na bado ni coach.
Kumaanisha hii nyumba huwezi leta noma hapa.
Hawezi leta zogo.
Eh, my friend.
Kutoka watoi mpaka kwa buda. Mi watoi wanaanzia pale, alafu mi saa nizime moto juu. Na kabla nizime itakuwa imetulia.
Eh,
But uzuri watu wajue hivi tuko disciplined by the watu wa martial arts wana discipline.
yeah.
Na ndio maana nimesema saa zile the better or the best martial artist you are, the better peacemaker you should be.
Funny glass take over.
Okay. So swali hiyo yangu ya mwisho ndio nataka unijibu, alafu then we move on. Wakati kijana alikama akakwambia, "Daddy, mi nimeenda huku nje na ikakuwa hivi, nimepatia dem ball," ulireact aje?
Umeuliza swali nzuri sana. History hata ilianza vifani. Nilikuwa works kurudi mtaani, hata simu aliniambia. Napata wife akiwa ni kama na wasiwasi. Unajua tu ladies. Nami nakwaga jamaa mwingine, by the way, niko na thick skin mbaya. Hata watu wanishambulie ikue online, ikue, mi niko hivyo kwa life yote. I think Dandora ilini harden na life nilipitia pia ni ngumu ilini harden. So kufika wife akaniita kwa balcony tu nje, akaniambia ni aje mzae, nasikia hapa ni kama hao watu juu. By the way, watu wangu tuko almost kutoshana. Hata nitagi dada manini, ni aje mzae, ni aje buda, ni tunaitanga na majina fani fani kaza mabeshte. Wife wangu pia tunanga ile jina ya kuita mama nani, si romantic. Kuna vile suitana tu obvious. So akaniambia, hey, huyu mtoi kuna vile, hebu na hii x-ray. Nikamuuliza ina nini? Ati amepatia nani ball. Nikamuuliza so ule dem naye akaambiwa kwao, hatukutaki huku. Walikuwa wamaliza fourth na yeye form 4. After a year ndio akapatia na ball. Mimi niliambia tu wife, hii ni kitu rahisi. Wacha msichana vile ataikani kwao akuje kwangu, akae nitamlea na kijana wangu. So nikaongezea tena familia ingine.
Familia ingine.
Nikalea msichana from the nini time alikuwa na ball ya 2 months mpaka akazaa mtoi after 9 months, mpaka nikakaa na mjukuu wangu hadi saa hii ako na 1 year. Nilikaribisha na nikakubali cause wacha nikwambie bro, nimepitia life hata mimi, si ndio? Na nimejionea vile iko. So siwezi taka mwingine ateseke huko nje, ama daughter wa mtu ateseke huko nje, hata kama wazazi wake wamemfukuza hawamtaki. Na it's not all about money bro, it's all about kuwa mtu human enough. Na mupendaga hivyo, mupendaga kukaa na watu vile iko. Sijai choose life ya mtu vile inafaa ikuwe, cause huwezi dictate life ya mtu. So mpaka saa hii bado na manage mjukuu wangu, ambapo mjukuu wangu pia bado namuhesabu kama mtoto wangu mwingine. Kwa hivyo saa hii namuhesabu kama bado wa 9 tu. Juu watoto wangu wenyewe nao ni 8, vijana 7, msichana mmoja. I have only one daughter. Yes.
Haya, sasa swali ya mwisho kabisa.
Niko na ya mwisho, wewe uliza.
Oh, uko na ya mwisho? Haya, sawa sawa. Sasa hawa watoto wangapi? Watoto nane. Uko how old?
Right now I'm 37.
37. And you're a grandfather at 37,
I got, no, I was a grandfather at the age of 36.
the age of 36. Ehe, niulize saizi at 36 you are still young. Okay, family wise you are very old, but you yourself, you are still very young.
Yeah, that's true.
Saizi ukikutana na mali safi huko nje na uamue pia bado unataka kunini, unaweza ama umetosheka?
Once a lion, always a lion. Once a polygamous.
Usiendelee.
Wacha nijibu.
Usiendelee.
Nimalizie hivyo.
Ushamalizia. Usiendelee, usiendelee.
So acha niulize swali lingine. Bado tuko ina relate na hiyo. Married at 17, the first wife, second wife married at 22, become a grandfather at 36. How's the feeling? How do you feel? Una feel aje?
Buda nasikia gani, niko proud tu sana, acha nikwambie ukweli, cause hakuna mali nzuri hii dunia kama family.
Ukitaka kusurvive vizuri, kufeel like una work hard, unaamka asubuhi ukienda kuwatafutia na kufanya nini, ni family kupatia motivation, you see. So mu feeling ni milestone na mu feeling yenyewe ni achievement kubwa sana kwa history, 'cause si wengi at this age yenye niko wako hata na watoto wakubwa wamaliza high school. Mi watatu washamaliza high school, nimekuwa grandpa na niko sure 2 years coming nitakuwa grandpa wa wengine, juu hata hao wawili wenye wanafuata huu mkubwa washamaliza high school. So unacheki vijana siku hizi huwezi wafunga, huwezi fanya nini, na I would be proud nikizidi kuwa grandpa, 'cause mi hupenda watoto by the way, tena sana, na mi napenda kulea by the way, napenda kulea na napenda, yeah, na napenda kuhustle, na ndio maana unajua pia na unasikiaga pia saa zingine jina hufuata mtu.
Like you are a man of the family. Unapenda family.
Ibrahim alikuwa father of nations.
Father of nation, yeah.
So mi jina yangu pia iko hivyo, Ibrahim.
Kwa hivyo.
So I think ndio maana nimeenda Central, nimeenda Nyanza, sijui kaa nitaenda kwingine, na bado nazidi kumultiply tu.
Na hatujakuuliza unatokea wapi side ya Kenya, ushago. Hata kama ulizaliwa Nairobi.
Side ya Kenya natokea kwa Kinomolo.
Omolo. So unatokea Nyanza.
Nimetoka Bondo. Omolo nimetoka Bondo.
Ala.
Huko ndio mi natoka pia.
Amazing, amazing.
Okay, so I guess nataka sasa tukitoka hapa hivi, guys, we are going to see the wives and the kids. We get the Takid family, the Takid empire, the Takid masters. Huku ni kwa mamaster.
Ndio hiyo sasa.
Sawa sawa. So.